Karibu Tuzo Online.
It was not easy for me.
Your focus about CAF Confederation game against Marumo.
I focus on everything, because I have to believe.
You're gonna take the win?
I believe my team also work together with the fans, with the committee, to start to win everything.
Thank you.
Inshallah. Thank you.
Chake cha utofauti, umezitumikia ligi nyingi sana toka ulipoanza kutumikia kabumbu Tanzania, lakini mpaka sasa leo hii mmeweza kutoa ubingwa kwa mara 29 klabu ya Young Africa. Pengine hii ligi ilikuwa ligi ya aina gani kwa upande wako?
Mimi nadhani ligi ngumu. Kitu kinachoitwa ligi hakiwezi kuwa chepesi. Kila timu zimejiandaa, ila naamini tumejiandaa zaidi, ndio maana tumeweza kushinda ubingwa.
Kipi kilikuwa cha tofauti?
Timu zimejiandaa msimu huu, ila tumejiandaa zaidi.
Ndio. Maandalizi haya na furaha hii ambayo wananchi wamejaribu kuionyesha na nyinyi wachezaji tunaona sura zenu leo zina bashasha ya kupitiliza, yataendelea mpaka pale leo mnasafiri kwenda Madiba. Furaha hii mnawaahidi itaendelea?
Mimi nadhani ligi kuu ishapita, tuna focus na shirikisho, tuna FA. Mimi nadhani tutaendelea kuwapa furaha.
Mategemeo yenu lakini ni yapi zaidi?
Kushinda shirikisho na kushinda FA.
Mkiwatazama Marumo ni wapinzani wa aina gani?
Timu nzuri, naamini si wazuri zaidi, ila tunaenda kupambana. Naamini tutarudi na ushindi.
Ndio. Shukrani.
Asante. Beti.
Mechi gani ambayo hautoisahau kwako ilikuwa ngumu zaidi?
Mechi zote ngumu, mechi zote ngumu. Hamna mechi nyepesi. Hamna, mechi zote ngumu. Yeah.
Na kushika kweli kweli hadi kufikia mafanikio hayo, wewe binafsi
Kiukweli naweza kusema ni asilimia zote, wachezaji, viongozi wote wanajua kabisa mimi ni kijana ambaye tunakuja kwenye soka. Kwa hiyo pale ninapokosea wananielekeza, pale ninapopatia wananiambia ongeza zaidi. Kwa hiyo nashukuru kiukweli wachezaji wote, viongozi, kiukweli nawashukuru sana.
unaupima msimu huu, yani tukisema ukitoe labda kwa asilimia yani 10, 1 hadi 10, kwa kiasi gani huu msimu unaupima umefanikiwa kwa namba ipi utaweka, labda 9 ya 10, 20 ya whatever?
Kiukweli kwa msimu huu siwezi kusema naiweka 9 au 10, lakini kikubwa ni kupambana ili msimu ujao nifanye vizuri zaidi ya hapa. Naamini hilo.
Kuna michuano ya kimataifa sasa, kuna uwezekano mkabeba taji hili la kombe la shirikisho?
Naamini kwa performance ambayo tunaonesha uwanjani na jinsi wa watu ambavyo tunatamani kubeba ubingwa ule. Kwa hiyo naamini tutaenda kupambana na tunaweza tukauchukua ubingwa.
Kila la heri.
Wa pili mfululizo ukichezea Yanga, umepokeaje matokeo haya kwanza na ushindi huu?
Asante, asante. Nashukuru washabiki wetu, wachezaji wote kwa ujumla, mechi la ufundi. Basi hizi nguvu za watu wote mambo tumechukua kama mabingwa leo.
Nini imekuwa siri ya mafanikio kwenu ambacho kimewafanya tena mchukue ubingwa kwa mara ya pili?
Amna, ni kujituma tu basi na kusema mazoezi ya mwalimu basi mpaka leo umeweza kuwa mabingwa.
Kapteni, mnaweza kumaliza msimu mkiwa na alama kubwa zaidi ya mtani wenu ambaye yuko namba 2. Kipi ambacho pengine mnaweza kujivunia msimu huu toka mwanzo na mpaka sasa ulipofikia?
Mpaka sasa hivi kwamba shakuwa mabingwa, wapinzani wapo nyuma na pointi. Tunaomba Mwenyezi Mungu tuweze kuzidi msimu ujao kwa bingwa kama huu basi, na imani kila timu kuanza kujikaza basi za kuchukua bingwa tena kwa pointi nyingi zaidi.
Mmejiandaje sasa na ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, maana ndio mchezo unaofuata mbele yenu?
Mchezo tumejiandaa vizuri, hii mechi ishapita, ishakuwa mabingwa sasa akili yetu yote tuna focus katika shirikisho.
Wananchi wengi sana matamanio yao kuona mnakusanya makombe hayo yote matatu, pengine mnawaahidi nini?
Sisi tunaomba tuombe Mwenyezi Mungu basi na imani tutaweza kuchukua kombe la shirikisho bila wasiwasi.
Hongereni.
Asante sana.